Udongo ni maisha, udongo ni uhai. Biblia inasema tumeumbwa kwa udongo. Mimea yote inayotupa msosi, hewa safi pamoja na tiba inategemea udongo. Bila udongo hakuna chakula. Vitu vyote vyenye thamani vinahifadhiwa udongoni. Mafuta, madini na maprofesa, matajiri, viongozi mashuhuri, manabii na mitume wa Mungu na mainjinia walioaga dunia wametulia zao udongoni. Yawezekana hapo uliposimama alizikwa nabii au alizikwa profesa, au pia inawezekana alizikwa bilionea, au imelala dhahabu, au pia kuna mafuta, ukichimba unatajirika. Aisee, ardhi usiichukulie poa kabisa. Kuna siri nyingi kwenye udongo huu. Udongo ni tiba. Wazee wa zamani walitibu vidonda na magonjwa kibao kwa kutumia udongo. Nakumbuka hata sisi utotoni, ukijikwaa uliweka udongo kwenye kidonda, damu inaganda, baada ya siku 3 kidonda kinakauka. Ukibandua umepona. Yesu alimponya kipofu kwa udongo. Alitema mate kwenye udongo, akatengeneza tope, akampaka yule kipofu machoni, ndipo kipofu akaona. Soma Yohana 9 mstari wa 6. Na wewe una stresi zisizoisha? Anza kutembea peku, zitaisha. Una hasira za mkizi? Tembea peku. Una usingizi mzuri? Tembea peku. Miguu yako inawaka moto? Tembea peku. Una presha inakusumbua? Tembea peku. Tembea peku hata mara 2 kwa wiki. Ukiifanya hii kuwa tabia yako, utaepuka magonjwa kibao. Zunguka zunguka hapo nyumbani kwako tu, hata kwa nusu saa inatosha. Usiende peku kazini, watakuita mchawi, upate shida. Oho, wazungu wanajua siri ya kutembea peku. Wanaifanya sana, wanaita grounding. Ni sehemu ya utamaduni, maana wanajua. Hata wakija huku utawakuta peku kwenye fuko za bahari, wanatekenywa na mchanga, tena wanashinda na vichupi, wanatekenywa mwili mzima. Ule mtekenyo ule ndio dili. Wataalam wanasema baada ya kula usiku usilale bila kutembea peku, utekenywe na udongo. Zunguka nyumba yako peku. Kanyaga udongo, sio pavings. Ule mtekenyo unaopata kwa kukanyaga punje za udongo na vimchanga unashtua mfumo wa mwili wako. Nusu saa kwa siku inatosha sana. Kutembea peku ukuweka mbali na magonjwa ya figo, presha, kisukari na uchizi pia. Tembea peku ushangae maajabu ya Mungu. Hata furaha yako itaongezeka ghafla binvu. Zile tabia za kitu kidogo unawaka kama mwehu zitaisha zenyewe. Mgusano wa ardhi na nyayo za miguu mara kwa mara unasababisha kila kiungo cha mwili kufanya kazi yake vizuri. Viungo vyote vya mwili huanzia moyoni mpaka machoni, vimeunganishwa na nyayo za miguu. Lengo ukanyage ardhi, ukutane na nguvu ya Mungu kupitia udongo. Ndiyo maana mchawi akikamata nyayo zako umekwisha. Uhai wa binadamu uko kwenye nyayo za miguu. Ndiyo maana hata wakunga kama mtoto akichelewa kulia wanamsugua nyayo au kuzipigapiga kidogo, na mtoto huanza kulia na kuhema, na mifumo yote ya mtoto huanza kufanya kazi. Ardhi inaongea, inahisi, inaishi. Ardhi ni hai, ina nguvu anazohitaji binadamu ili awe salama. Kama hujui, usibishe kichwa kichwa tu, maana utaendelea kuwa mjinga. Ukitembea peku, sio tu nyayo zinaimarishwa na kuwa ngumu kama kiatu, bali hata viungo vingine kama ubongo, moyo, maini, figo, misuli na mifupa mwilini pia vinaimarika kwa uwiano huo huo. Usifanye utani na hili. Angalia afya ya mwili na akili ya watoto wanaocheza ardhini bila viatu, halafu walinganishe na watoto wako ambao ukikuta wanacheza peku unawapiga kwamba wanachezea uchafu. Yaani ardhi unaita uchafu na wakati wenzako wanaibusu. Ardhi inayokupa chakula unaita uchafu. Ardhi inayokustiri siku ukifa unaita uchafu. Hebu muombe msamaha Mungu wako kwa dhambi hii kubwa.
Lakini pia hata kiroho kuna connection kubwa sana kati ya Mungu na mwanadamu kupitia ardhi. Maombi unayofanya umekanyaga ardhi ukiwa peku yana nguvu sana. Ndio maana wazee wetu walipanda milimani kuomba. Huko walienda peku. Sehemu ya kuabudia unatakiwa kwenda peku. Tenga sehemu yako maalum ya kuongea na Mungu ukiwa umekanyaga ardhi peku. Mungu anataka hivyo. Hata Musa alipokutana na Mungu alimwambia avue viatu. Kwa nini msikitini hawaingii na viatu? Usipojua nguvu ya ardhi utapitwa na mengi. Bi Kidude wa Zanzibar alipoulizwa kwa nini siri ya kuishi maisha marefu, alisema yeye havai viatu, kwani kuvaa viatu ni chanzo kikubwa sana cha matatizo mengi yanayopelekea kufupisha maisha yetu ikiwemo maradhi. Alisema anapotembea peku anaunganishwa moja kwa moja na nguvu ya asili ya uumbaji ambayo inampa faida ya kuishi kwingi. Mrisho Mpoto anakuambia ili uwe na akili lazima ukanyage chini. Ili uishi muda mrefu lazima ukanyage chini. Anasema watu wengi siku hizi hawana akili kwa sababu mwili unakosa connection na udongo. Kutembea peku kunamsha akili. Piga picha, enzi zako unakwenda shule ukiwa peku, ulivyokuwa unavunja hesabu na English. Kumbuka tu. Sasa angalia watoto wetu wa leo. Mwalimu mmoja anauliza watoto, "Who is absent today?" Watoto wanajibu, "Me." Nani hayupo shuleni leo? Hiyo ndio maana yake. Mie. Unaweza kudhani utani, kumbe ndo akili imeishia hapo. Watu sasa ni dhaifu mno kwa sababu ya kujitenga na ardhi. Hakuna mwanamke anayeweza kuzaa watoto 12 kama zamani. Watoto wawili tu umezeeka. Hata vijana wa siku hizi, nani wa kumudu wake 12? Kamoja tu hoi. Utamu wa Lamu, kutembea peku, ni msemo wa huko Komoro kwamba tunaona fahari kutembea peku kwenye marumaru kuliko kutembea peku ardhini. Kwanza, tiles ni hatari, zinaleta ugonjwa wa miguu. Leo watu kibao wanaumwa miguu. Hivi umewahi hata siku moja kuibusu ardhi? Vipi kuiombea je? Hujafanya kwa sababu hauijui siri. Mzazi mwingine akikuta mtoto anacheza peku anampiga. Viongozi wakubwa wa kidini na kisiasa duniani pote wanalijua hili, wakifika sehemu hubusu ardhi. Mahusiano mazuri na ardhi ni siri ya maisha. Dunia ina mengi.
Mkoi TV.